Sasa tatizo la huyu fundi namwambia kikimeza kitengeneze kifupi, lakini kanitengenezea kimeza kimo kyangu. Hapa kwa sasa take kuja kwanza nichungulie hivi. Hangere hangere. Nakwambia ntaji huu mweka huu hapa ndezo ndezo.
Sikutaki kuacha duka mwenyewe. Yaani nile kande spagulu. Hawa Kidundo vipi?
Safi baba.
Salama lakini.
Salama. Kama nini hali?
Mambo anasemaje baba?
Ah, safi.
Na duka loli ng'ara.
Duka leo limeremeta hasa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu shemegi, kwema?
Kwema.
Karibuni.
Genge leo liko mukide lime. Haya haya. Naona genge linawiri mukide.
Karibuni gengeni petu.
Waswahili waita mukide.
Genge liko
Haya mambo ya mbega ni mekundu mekundu haya.
huku mafungu haya huku ya 500 100.
Sio mbaya 500.
Fungu 500 hapa.
Sio mbaya. Sogeza hilo moja hilo.
Vipi?
Ili.
Ile. Sasa haya ni ya rahisi rahisi haya, maana siku hizi Kwerekwe kule hakuna shida.
Hayo eh? Sawa sawa. Mimi nakukubali leo. Leo kwerekwe naponesha kumpata kaka yako kwa nkuzia hizi eh?
Kwambia Kwerekwe size bei rahisi, toja tukiwapa na nyie tu wenzetu.
Sawa sawa ndugu yangu. Ndio kaida ukipata kidogo chatosha. Hasa lile bilingani nasemaje lile? Bilingani hilo hilo bilingani hilo.
Bilingani hili shilingi 100 hili.
Shimia? Ah, we huna hali.
Shilingi 100.
Haya mbatata za leziaje?
Mbatata kuna fungu hili hapa 500, hayo kwa 300 300.
Ah, viko bii sana, viko juu sasa hivi viazi eh?
Yaani viko Waswahili wale wasema viko bien. Viko bien.
Sasa si vicheji?
Hivyo si vichaji mbona?
Eh?
Hivyo si vichaji taalama hiyo.
Haya.
Kuna ndimu hapo.
Sasa ami
Bamia vipi hutaki bamia? Bamia liko huku.
mami alipo shinga bilo.
Ili fungu shilingi 100.
Sasa mbona leka nyuma nyuma kwa vitu vya nkasi lisogeze huku.
Shilingi 100 ile.
Lisogeze huku.
100 bamia fungu shilingi 100 huku.
Mia eh?
Nikulete. Fungu shilingi 100 ile.
Haya, asante bwana. Mia mia tu.
Mabamia haya. Sawa.
Hili bamia latoka wapi?
Hilo latoka kidini.
Naona limelegea kama hivi mie.
Ndo kaida ya bamia mke wangu, sikia bamia kulegea ndo kaida yake.
Ah, mie hili siliwezi.
Hali yache.
Huliwezi kulichukua, huliwezi kivipi shemeji?
Kwanza kati ya marango.
Siliwezi kulichukua.
Haya sio mbaya maana marango na nyekwa vitu vya kuhongwa au hasa bilingani bega nami.
Bilingani, bilingani. Bilingani shilingi 100.
Na utafuta eneo ndo bonyeze. Sasa kuna kitu ndo kitunguu maji bega ni?
Kwa japo hizo tunguu. Kitunguu maji, kuna kitunguu maji hapa.
Aha.
Kuna kitunguu saumu.
Sasa.
Kitunguu maji shilingi 100.
Huyu saumu bega ni?
Saumu 150. Sababu wampanda bei sana kwa sokoni. Shura nani hii?
Hii mbega ni?
Shilingi 100 hii. Ibaki hii.
Ayo yeke ipeke hiyo, hiyo peke hiyo yeke. Na nikosa bahati kidogo eh.
Hoho, boga.
Boga shilingi 100.
Karibuni, hapa ni penu hapa.
Hapa nkwetu kweli, hapa nkwetu kweli, lazima tusaidiane.
Hili duka hili ni jenu.
Mimi najua hili duka la nyumbani.
Kama hayo magumu hayo mengine.
Na ndo maana sendi duka jingine. Najua hili duka la nyumbani, Kidundo mimi ndo mwenzangu.
Kabisa.
Sasa Kidundo nishaangalia ndugu yangu lakini da. Mke wangu kasema hili ni gumu hili. Kwa hiyo litasumbua kwenye dishi hili. Tatuchelewesha kula mchele hili. Sasa ndugu yangu, nimeshaviona vitu lakini da madudu yake kidogo yanisikitisha. Naona magumu magumu na mke wangu siku hizi kankuwa mvivu wa kupika, litachukua masaa mawili hilo. Wale hujaonekana hapo.
Ka.
Kwa hiyo mimi ndugu yangu nikwambie tu acha niwahe. Wanaambiaje mke wangu?
Wewe hutaki nunua hata fungu moja.
Ah, mbona leo nikusame huna hali leo. Leo vitu rahisi yani kede kede yani lakini nayo mambo tu ndugu yangu. Kwa hiyo bwana sasa tunaenda au vipi?
Haya basi nye karibuni.
Haya, asante bwana.
Tu pamoja sana.
Asante.
Haya ndani salama salimini. Hapa pena mafungu mawili baba. Balozi.
Hey!
Hebu kidogo.
Ah, tuachelewa ndugu yangu, tuachelewa.
Ah, kunsahau pesa hiyo hapa, mestaki pesa na hujachukua kitu.
Eh?
Ah.
Yu wapi?
Sasa baba, mimi nataka tuje tuzungumze kidogo.
Mke wangu njoo, njoo.
Nataka tuzungumze kidogo. Sasa jamaa yangu hapa nilikuwa naye kama fungu maili hapa. Unaona eh? Na hapo pena moja hapa. Na hivi vitu tunavimpungua pungua hapa.
Ndio.
Huu mtaa unawe vivyo.
Lakini Kidundo anajua mimi kwa mastoki msikitini.
Ah, kweli uimamu hasa we.
Umenifahamu eh? Na kabla mimi kufika hapa siku na mtu alitoka hapa nilimuona.
Kweli.
Sasa ndugu yangu inawezekana ikani yule. Mimi siwezi kufanya hivyo nikafilisi mtaji bwana duka la nyumbani bwana ile. Duka la
Basi sawa ndugu yangu, mimi kama si wewe, Mungu akulinde na wivi, lakini kama ni wewe ndugu yangu utakuja gombana.
Ndio. Ah, Kidundo siwezi fanya hivyo. Ili duka la nyumbani bwana, mimi nikitaka kitu nasema tu. Ah, Kidundo saidia kitu fulani. Najua huwezi ninyima ndugu yangu.
Basi sawa, Mungu ndiye ajuae. Kuna kazi ya Mungu, Mungu ndiye anajua kama huyu mwivi huyu si mwivi. Lakini vile vile na nzungu kanturahisisha kazi mtu nzungu.
Mzungu eh?
Mtu nzungu kantutengenezea vidude vile vya kamera kile pale.
He.
Unakiona kile? Maana mtu nzungu kanafanya jamana kututengenezea kile kile. Mie kile nakiamini sana.
Yule ndiye nsema kweli yule. Kama wewe kuna anibia wewe, basi sawa, mimi nitakuona pale. Na kama si wewe baba, basi mimi nikutakia kila laheri, salama.
Kwa hiyo ile afanya kazi ile kila kitu. Sasa ile ya kompyuta ndani ile.
Baba hile kwanza mimi hivi namuona pale. Na mimi narudisha. Aka. No.
Mke wangu tangulia nyumbani. Tangulia nyumbani eh?
Haya mbona aka.
Kwa hiyo bwana Kidundo haya bwana.
Sasa balozi rafiki yangu weye. Kunkuja likopa kopa lote libegenge pale yako. Kumbe kunkuja na kikoba kiko pale 1 2 3 4 5. Mama. Basi joto wataka lichukua wenda kwa leo hili ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu sisi tushamalizana na toki binadamu, nimekiri kosa baada ya kuona mzungu juu ya bati. Kwa hiyo acha mimi niwahi tu ndugu yangu.
Basi baba mimi kwanza nikwambie kitu kimoja. Ile kamera pale sikutia shuo. Ile tawaya haina. Inkatuka pale kama pambo.
Eti.
Haifanyi kazi yoyote.
Kwa hiyo umeact tu.
Mimi hitaka ninjue mwivi wangu, kumbe baba mwivi na nai. Kwenda kwenye magenge yatu kichukua lako.
Ya nini ndugu yangu yote kupelekana kwenye wizi wakati mimi ndo kwanza leo ndugu yangu? Eh?
Ndo kawaida ya mwivi.
Ah, sasa haina shida kuzungumza hayo yote. Wakati tushamaliza tumvieka hapa hapa. Tuyamaliza tumene ni mtu mzima bwana. Mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Tuelewana tu. Ehe. Au vipi kaka?
Leo kumpata kwangu, lakini kesho kuna wengine.
Sasa ndugu yangu.
Wewe ndio uje kufa, halafu ndugu yangu hivi haufai. Kama una shida ya kitu mborojo niambia Kidundo nitakatungule. Mimi nitakukopesha hizi.
Na ningekuja ningekwambia usingenipa. Kwaheri.
Mwivi we.
Haya na wewe muuza genge wewe.
Kakuja kumpa kumpa vyote. Asante nzungu. Na kesho chukua vimpatata patata vyangu wavikumba kumba ndio kantaji hawendi mbele hata. Kila siku genge jafa hapa. Mimi nasema nani?